Dira ya shule yetu ya Agape Sekondari ni kuongeza juhudi kwenye elimu na kazi kwa wanafunzi wote na kwa jamii ya shule, tufanye kazi na kuleta ufanisi.
Ni sauti za watoto wa kike zenye matumaini ya kufikia ndoto zao kwa siku za usoni.
Tekeleza kwa vitendo.
Kuna mwingine anataka kuwa labda nesi, yupo hapa kwa ajili ya kusoma apate elimu atimize ndoto yake. Kama mimi nataka kuwa nesi.
Hii ni shule ya sekondari Agape Open School iliyopo mkoani Shinyanga. Katika shule hii wasichana waliopoteza matumaini ya kuendelea na masomo kutokana na mimba za utotoni na wahanga wa matukio ya ukatili wa kijinsia ikiwemo ndoa za utotoni wanapokelewa hapa.
Nipo shule ya msingi nikiwa darasa la 6. Kuna watu walikuwaga wanakuja kutoa elimu kuhusu mimba na ndoa za utotoni. Sasa mi walikuwa tena walikuwaga wanatoka shirika la Agape. Walikuwaga sasa wanatuelekeza ukifanya hivi unakuja Agape, hadi na namba walikuwaga wanaacha. Sasa siku kwanza nimetoka kwa mwanaume, nilikuwa nasema niende kwa dada Bulambila, maana ukiwa unaenda kwa dada unapita shule ya msingi. Nikasema nipite sijui shule ya msingi, nikapita. Napita shule ya msingi maana la 7 mwezi wa 3 walikuwa 4 walikuwa hawajafunga na la 4. Nilivyopita nikakuta walimu wawili wakaniambia tunasikia umeolewa. Nikamwambia eh. Kwa hiyo upo unaonaje mazingira ya kuolewa na ya shule? Unayaonaje? Mimi naona ya kuolewa ni magumu, labda kwa kuwa mimi mwenyewe tu sitaki kuolewa. Na wakaniambia bila shaka unakumbuka kabisa kuna kipindi tena wewe ulikuwaga kwenye hilo shirika. Kuna kipindi lilikuwaga linakuja shirika hapa kutoa elimu kuhusu mimba na ndoa za utotoni. Wale walimu wakaniambiaje, kama una shida kweli tunaweza tukakusaidia. Kwa Jumanne hiyo nikarudi nyumbani. Jumatano saa 12 nikatoka nyumbani, nikamwacha tu mama yupo nje. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia nakuja, nataka niende kwa bibi. Nikatoka, nilivyotoka nilitoka nyumbani hadi Odishinyanga kwa kutembea. Nilipofika Odishinyanga maana nilikuwa na 1000 tu. Nilipofika Odishinyanga nikachukua boda boda, akaniambia hiyo 1000 haiwezi kukufikisha popote, lakini mimi nitakusaidia tu. Akanisaidia hadi idara ya maji. Nilipofika idara ya maji nikawa natembea hadi Bushushu. Saa 7 nimekaa pale, nimekaa, akaja mkaka mmoja akaniambiaje unaenda wapi? Nikamwambia naenda Agape. Unafuata nini? Nikamwambia nina shida tu. Haya. Lakini sipajui, naomba unielekeze. Akaniambiaje kuna mtoto mimi nataka niende nimfuate kule, lakini ni karibu na Agape, nitakusaidia, nitaenda kufikisha hadi pale Agape. Akanibeba yule mkaka kwa pikipiki, akaja akanipitisha pale Agape, akanishusha, yeye akarudi. Alivyorudi mimi nikaenda nikaingia, nikawakuta, nilivyowakuta nilivyowaeleza wakanipokea vizuri tu.
Shule hii inamilikiwa na shirika la Agape AIDS Control Program lililopo mkoani humo kwa lengo la kuwawezesha watoto wa kike kupata fursa ya kuendelea na masomo pamoja na kuwahifadhi ili kuwaepusha kuendelea kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia.
Program ni shirika ambalo lisilokuwa la kiserikali. Lilianza kama kikundi kidogo tu cha kijamii chenye lengo la kusaidia watu wanaotoka katika mazingira hatarishi, kwa lengo hasa la kuwasaidia kuwawezesha kielimu, hasa kama watoto yatima mnamo mwaka 2006. Mungu akawa mwaminifu, mradi wetu wa kwanza tulianza kusaidia watoto wafanya kazi nyumbani, tukiangalia haki zao. Maana nilikuwa najaribu kuona hawa watoto wafanya kazi wa nyumbani, hebu wanapata kweli malipo yao? Wanajua haki zao? Wana makubaliano au mikataba na waajiri? Kwa hiyo nikawa tunaanza tukafanya, bahati nzuri nikapata shirika la Kivuli likatujengea upana wa uelewa pia nini cha kufanya. Kwa hiyo tukawa tunawatengenezea makubaliano baina ya mwajiri na wale wafanyakazi, lakini sisi tukaongeza kingine kuwajengea ujuzi na kuwapa elimu ya ujasiriamali kwamba kesho kutwa akiwa mkubwa atatolewa kwenye ile nyumba, ataenda kuishije? Kwa hiyo tukaanza kuwapa ufundi cherehani, tukawa tunafundisha masomo ya kutengeneza sabuni, kutengeneza batiki panani. Kwenda kwenda fika 2012 tukagundua takwimu zinatuambia Shinyanga tunaongoza kwa ndoa na mimba za utotoni.
Kwa hiyo tukaanza kutekeleza mradi huo sasa ndio ulipotupelekea kuwa na legal aid. Kwamba tulipokuwa tunakutana nao, unakutana na watoto wanazungumza kule kubakwa, kule kukataliwa alikopewa mimba kama. Kwa hiyo ndio tukaanzisha legal aid. Kwa hiyo ikawa inatusaidia kwa sababu ya sheria, tukawa tunapata vijana kama hawa wazuri, tumeendelea kufanya nao kazi, tumeenda tumefanya mengi.
Pamoja na kazi kubwa inayofanywa na shirika hili katika kusaidia jamii kwa kutoa msaada wa kisheria, huduma za elimu na kutoa makazi salama, lakini wanakabiliwa na changamoto lukuki ikiwemo ukosefu wa uzio kuzunguka shule, kukosekana kwa walinzi na changamoto ya kifedha, swala ambalo linahatarisha usalama.
Zaidi tu tumekuwa na kama upungufu wa fedha, japo ndio najua ni tatizo la wote sasa hivi. Upungufu wa fedha hasa kwa sababu jamii inatufahamu vizuri na tumekuwa tunafanya vizuri, kwa hiyo ile idadi pia ya wahitaji hasa watoto hawa wanaekuja kusaidiwa, wanakaa kwenye nyumba salama, wanakwenda shuleni inaongezeka, na sasa hiyo pia inaleta changamoto hasa pale ambapo watu wengi wakija wanategemea kwamba tukuletea mtoto huyu hapa, wewe unasema unasaidia, huyu hapo utajua naye. Kwa hiyo kidogo wakati mwingine inatuwekea mazingira magumu katika utekelezaji wa shughuli hizo. Serikali imekuwa ikitushika mkono, wanajamii mbalimbali, kushirikiana na mashirika mengine ambayo pengine wanatupa fedha ama wanatupa volunteers kufanya na sisi kazi hasa shuleni kule.
Hili kaka ni jambo ambalo hebu liweke kwenye moyo na lipokee, uone jinsi gani tunaweza tukawasaidia hawa watoto. Watoto wana akili sana. Yaani kama ningekuwa tuna vipi tungekuandalia hata waliomaliza form 6 tu mwaka huu. Lakini kwa kupitia shule ile utakapoenda kuikuta kwa mazingira yale yale. Sisi tulisema tusichelewe, tuanze na hiki hiki tulicho nacho. Na watoto wa kwanza tulianzia hapo sebuleni kuwafundisha. Tulianza na watoto watatu hapo sebuleni. Ndio tulianzia kwa mwalimu, tulikuwa tunafundisha. Sisi tuko ofisini lakini wanafundishwa pale. Mungu bahati nzuri nzuri. Yule mmoja yuko nasikia kitu kama Simiyu, yuko kwenye vizazi na vifo kwa mkuu wa wilaya, mwingine yuko Coca-Cola Dar es Salaam. Kwa ile timu ya kwanza iliyosababisha Agape ikawepo. Lakini hapa nyuma tunao wengi, ukienda Makumira pale wapo watoto wanasoma chukua education, ukienda Sauti ya St. Augustine pale kuna watoto, lakini ukienda kile jengo utakalolikuta ndiko wametoka pale pale. Lakini tuna upungufu kidogo wa walimu kwa sababu tuna fedha ya walimu wanakuja. Kwa kweli hatuwalaumu. Hatuwezi kulaumu anaposema mzee naondoka, kwa sababu huna hata cha kumpa cha mafuta. Kwa hiyo hili ninaomba tu hebu lipokee kaka, dada Lisa, hebu mliangalie kwa mapana yake kwamba Agape kwa kweli tuna kazi kubwa. Fika ofisi yoyote ya serikali watakwambia kuhusu habari ya watoto au mtu aliyetendewa ukatili. Akitokea tu mpelekeni Agape. Nenda Agape. Una swali lako, nenda Agape. Kwa hiyo tumefanya kwa kiasi chetu na tunamshukuru Mungu na tumepata mibaraka. Mibaraka mikubwa sana. Lakini pia tuwashukuru. Kipindi tangu tumesha kuwa ndani ya mtandao, kuna vitu vingi sana tumejifunza. Vitu vingi sana na vimetutia moyo na vimetutia ujasiri. Wakati tulikuwa tunaenda unaogopa, unataka kukata tamaa kabisa. Pamoja na kwamba vijana wanachokizungumza kama ni kidogo kidogo fulani. Brother, tuna shida sana ya wakili. Kuna kesi ambazo zinahitaji mtu asimame, atusaidie kutusemea, kuielekeza, kupushi. Watoto hawa kaka wanatendewa vitendo vibaya sana kuliko tunavyojaribu kufikiri.
Mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, Onesmo Olengurumwa, akiambatana na afisa ushawishi na wanachama Lisa Kagaruki, mnamo Mei 22 mwaka huu walipata fursa ya kutembelea shirika hilo mwanachama wa mtandao ili kuweza kubaini fursa na changamoto mbalimbali wanazokutana nazo kama shirika.
Sasa of course, sasa kwa sababu ya masuala ya usalama kwa watoto kule, sababu tulifanya utaratibu wa kufanya fundraising, lakini sasa upige tu gharama ya kwamba ile bweni linabadilika na darasa nyingine ya kuongeza hapo.
Tumaini pekee la mabinti hawa lipo katika kituo hiki ili waweze kupata haki yao ya kielimu na hatimaye kufikia malengo yao.
Na tunaomba mtusaidie kutujengea fensi, bweni. Kwa mfano hapa sisi hatuna bweni, tunatumia hicho chumba kimoja kulala wote, wasichana wote. Mtujengee fensi, Mtuletee hata mlinzi, mtusaidie ili usalama wetu uendelee kuwa vizuri.
Baada ya kusikiliza changamoto za shirika hili, Olengurumwa amewapongeza kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya katika masuala ya utetezi wa haki za binadamu na kuahidi kuendesha harambee ili shule hiyo iweze kupata madarasa, uzio, walinzi na matroni wa kudumu pamoja na matroni wa kudumu na kutoa wito kwa wadau wengine kujitokeza ili kuweza kusaidia shule hiyo.
Hata THRDC kama inaweza kawa ina facilitate mawakili wale wakaja na nini, kwa sisi mawakili wetu wanawasaidia defenders moja kwa wote. Na maana tunasema kama THRDC hatuwezi kutoa wakili moja moja kwa sababu kazi yetu ni defenders tu, yaani kuwasaidia defender akiwa amekamatwa au nani. Lakini kwa kutumia mfumo huu wa UFM ni rahisi kutumia partners tulionao, tuwe tunawachukua mawakili moja kwa moja ambao kazi yao sasa sio tena kama ile ya kusaidia defender kama wale wengine ambao tulionao kina Debra, wale wanakuwa ni kwenda kusaidia hizi legal aid centers zilizopo. Ikitokea legal aid kama kuna mambo mengine mwanasheria anaweza kumaliza. Ikifika sasa hatua ya kuhitaji wakili mahakamani kuendesha kesi, basi tunakuwa tunawasiliana.